Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu kusikiliza historia ya maisha ya Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi, tarehe 13 mwezi wa 11. Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi alizaliwa Poland mwaka 1550 na wazazi wa jamaa bora. Alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto 7. Stanislaus alikuwa na tabia tofauti na kaka yake Paulo. Stanislaus alikuwa mzito katika kujifunza, alitumia muda mrefu kusoma na kusali. Paulo alikuwa mchangamfu na aliyependa michezo na maongezi, lakini hakusali sana, na alimchukulia mdogo wake kuwa mwema. Stanislaus alikuwa na umri wa miaka 14. Yeye na kaka yake walienda Vienna, Austria, wapate kusoma katika shule ya Majezuiti. Walipanga katika nyumba ya mtu mmoja Mprotestanti. Stanislaus alisumbuliwa sana na kaka yake Paulo kwa maisha yake ya kutafuta anasa za dunia. Na tabia yake njema Stanislaus alipendeza kila mmoja isipokuwa kaka yake Paulo, ambaye alianza kumkejeli na kudhihaki sala na moyo wake wa ibada. Mbaya zaidi, yule Mprotestanti alimkataza asipokee sakramenti. Hata hivyo, Stanislaus aliendelea kuzishika zaidi kanuni zake, akibaki mwaminifu kwa sala zake binafsi. Masumbuko haya yalimpelekea hata kuugua. Ili kupata nguvu, Stanislaus alisali sana kila siku na kimuujiza, akiwa katika sala aliona malaika wakisindikizwa na Mtakatifu Barbara wakimletea komunyo takatifu. Bikira Maria pia alimtokea wakati akisali rozari na kumshauri ajiunge na shirika la Majezuiti na kumponya ugonjwa wake. Stanislaus alipojaribu kujiunga na Majezuiti, mkuu wa shirika la Majezuiti huko Vienna aliogopa kumpokea kwa sababu baba yake Stanislaus alimkataza kujiunga nao. Basi Stanislaus alitoroka nyumbani akasafiri maili 450 kwa miguu hadi Ujerumani. Akamuona Mtakatifu Petro Canisius ambaye alikuwa mkuu wa shirika kanda ya Ujerumani na kumweleza nia yake. Mkuu huyo wa Majezuiti wa Ujerumani naye alivutiwa na kijana huyo kwa ajili ya mwenendo wake na namna zake zilizoonesha unyenyekevu na heshima. Basi akamruhusu kwenda Roma, ambapo mwaka 1567 mkuu wa shirika ambaye siku zile alikuwa ni Mtakatifu Francisco Borgia naye akampokea shirikani kama mtakaji. Baba yake alipopata habari alighadhabika sana na kuona kijana amepotea. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, Stanislaus alimwandikia barua baba yake kwamba ameamua kuingia utawani na hawezi kubadili nia yake. Stanislaus baada ya muda mfupi aliweza kumpendeza kila mmoja kwa tabia yake ya wema, uchangamfu na unyofu. Alifunga na kufanya toba mara kwa mara na Mungu akamjali vipawa vingi vya kiroho, akiwapita wanafunzi wenzake kwa utii na moyo wa ibada. Aliwaka mapendo ya Mungu moyoni mwake.
Aliendelea kuwa na ibada ya kipekee kwa Bikira Maria, akimchukulia kama mama yake wa kiroho. Alipoanza tu malezi ya novisiati, aliugua sana akafa tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 1568. Wakati anakufa alisema, "Namuona Bikira Maria na kundi la malaika wakija kuipokea roho yangu." Mwezi mmoja baada ya kifo chake, kaka yake Paulo alifika katika nyumba ya novisiati kumwamuru Stanislaus arudi nyumbani. Alipoambiwa kwamba ndugu yake alikuwa amefariki dunia, akahuzunika sana, hasa alipokumbuka jinsi alivyomtendea kwa ukatili. Paulo akamwongekea Mungu. Stanislaus alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 1726. Stanislaus Kostka ni mfano mzuri sana kwa vijana wa Kristo. Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi anatufundisha kuwa hatukuzaliwa kwa ajili ya maisha ya hapa duniani, bali kwa ajili ya maisha ya umilele. Niliyekuletea historia ya Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi ni mimi Mseminari Renatus Riziki wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga, Karanga, Jimbo Katoliki Moshi. Mtakatifu Stanislaus Kostka Mnovisi, utuombee.